الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فاتقوا الله عباد الله حيثما كنتم، وخالقوا الناس بخلق حسن. واعلموا يرحمكم الله بأن حسن الأدب وجمال الخلق من أهداف بعثة نبيكم عليه الصلاة والسلام، ومن مهمات رسالته أيضا. أما سمعتم بقول نبيكم عليه الصلاة والسلام: إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق، وفي رواية مكارم الأخلاق. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha, halikadhalika na kuikumbusha nafsi yangu kunako wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale waliotangulia na waliokuja baada yao, si mwingine isipokuwa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa malengo ya kutumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na risala aliyokuja nayo ni kutimiza tabia njema na tabia tukufu katika dini yetu hii na katika mujtamaa. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo amekuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu yeye mwenyewe kwamba ni mwenye tabia tukufu kwa khitabu ambayo ni muakkadi bi inna na lamu ya muzahlaka, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad upo juu ya tabia tukufu kabisa, wewe ni mwenye tabia tukufu. Qala al-Imam al-Junayd, summiya khuluquhu adhima lijtima'i makarim al-akhlaq fihi bidalili qawlihi alayhi salatu wassalam, illa Allah ba'athani liutammima makarim al-akhlaq. Al-Imam al-Junayd akasema zimeitwa tabia zake ni tukufu kwa sababu ya kukusanyika tabia tukufu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake mwenyewe aliyosema kwamba hakika Allah amenituma mimi kutimiza tabia tukufu. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kushikamana na tabia tukufu ni miongoni mwa alama za iman. Yaqulu an-nabiy alayhi salatu wassalam, akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, mkamilifu zaidi wa waumini kwa imani ni yule mzuri wao zaidi kwa tabia. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelidhihirisha hili kwa uwazi kabisa, na sisi tuna wajibu wa kumuiga na kumfata yeye mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, hakika kumepatikana kwenu nyie kwa mtume wa Allah kiigizo chema kwa yule anayemtarajia Allah na siku ya mwisho, na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja kwa wingi. Ndugu zangu Waislamu, min al-akhlaqi al-aliya wal adabi as-samiya Riayatu hurmati almashaikh alkiram wal ulama alakhyar, na miongoni mwa tabia njema na adabu tukufu kabisa ni kuchunga heshima za mashekh na maulama. Riayatu hurmati almashaikh wal ulama wajibatun shar'iyyah, kuchunga heshima za mashekh na maulama ni jambo la lazima kisheria, si kwamba waweza kujiamulia kwamba sasa utafanya hapa utakataa. Hapana, ni jambo la lazima katika dini yetu sisi ya Kiislamu kuchunga heshima hizi na kushikamana nazo. Wadunakum ayuha alahbabu alkiram aujuha riayati hurmati almashaikh wal ulama. Ndugu zangu Waislamu, kamataneni na shikamaneni na miongoni mwa namna za kuwaheshimu mashekh na maulama. Alawwal tawqiruhum wa ihtiramuhum wa ikramuhum. Laqad hatha an-nabiy alayhi as-salatu was-salam ummatahu umuman wa tullabahu khususan ala tawqir dhawi al-fadl wal-ilm, wa hadhara ashadd at-tahdhir min su'i al-khuluq fi at-ta'amul ma'ahum. فعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه وإكرام السلطان المقسط. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi hii tunapata mafundisho makubwa kabisa ya kupasa kuwaheshimu mashekh na maulama na kuwakirimu wao na kujiepusha kabisa na kuvunja heshima zao, kwa sababu wao wamebeba jambo la ilmu na kutufikishia sisi Waislamu wa zama tulizokuwepo leo na vizazi vitakavyokuja. Basi yapasa sisi kuwaheshimu, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akauhimiza umma kwa ujumla na wanafunzi wake kwa umaalumu kabisa juu ya ulazima wa kuwaheshimu mashekhe na wanavyuoni waliobeba jambo la ilmu. Katika hadithi hii ya Abu Musa tunafundishwa kwamba miongoni mwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwakirimu watu wazima Waislamu, hali kadhalika na kuwakirimu ambaye amebeba Qur'an, ambaye si mwenye kuvuka mipaka wala si mwenye kujitenga na kuwa mbali na hiyo Qur'an, hali kadhalika na kuwakirimu watawala waadilifu. Hili ni katika jambo muhimu sana. Wa fil hadith al-hasan anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: laysa minna man lam yujilla kabirana wa yarham saghirana wa ya'rif li'alimina haqqahu. Si katika mwenye kufata mwenendo wetu yule ambaye hawaheshimu na kuwatukuza wakubwa wetu na kuwahurumia wadogo wetu na kufahamu haki ya mwanachuoni wetu. Huyu mtu akawa hayajui mambo haya, huyo si katika mwenye kufata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Abu Abdurrahman Tawus bin Kaysan Al-Yamani rahmatullahi alayhi ana maneno mazuri sana, yeye akasema inna minas sunnati tawqira al-alimi, hakika ni katika sunna kumheshimu mtu aliyebeba ilmu. Na ukishindwa jambo hili, ujue wewe kama ni mwanafunzi basi utakuwa umepata hasara kubwa kabisa. Yatakikana tuwaheshimu watu ambao wamebeba jambo la dini. Ukiachilia mbali wao, unatakiwa kumheshimu kila Muislamu. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni haramu damu yake kuimwaga pasi na haki, mali yake kuichukua bila ya haki, heshima yake kuiporomosha. Jambo hili halitakikani na halitarajiwi kupatikanika jambo hili kwa mtu ambaye anajipamba na jambo la ilmu. Na ukijiweka mbali na vitu hivi, Ndio izza na heshima kwako inazidi. Lakini ukiviingia vitu hivi vya kuwadonoa donoa mashekhe, wewe utakuwa umekula hasara hapa hapa ulimwenguni. Sasa ni vyema kujiepusha, na kama ni mwanafunzi, wewe mwenyewe utakuwa unajikosesha fursa ya kustafidi kutoka kwa mwalimu wako huyo. Innal muallima wat-tabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama, fasbir lidaika in ahanta tabibahu wasbir lijahlika in jafauta muallima. Msemaji ana maneno mazuri sana haya anayasema kwamba mwalimu na shekhe hawa wawili hawatafanya mambo kwa ufanisi na uadilifu na kuyasimamia kwa uzuri ikiwa hawa wawili hawatakirimiwa vile inavyotakikana na kuheshimiwa. Fasbir lidaika in ahanta tabibahu, vumilia wewe kwa maradhi yako na ugonjwa wako ikiwa utamtweza na kumdhereu daktari wa maradhi hayo. Wasbir lijahlika, na subiri, vumilia kwa ujinga wako huo, wewe vumilia kwa huo ujinga uliokuwa nao. In jafauta muallima, ukimfanyia ususuwavu wewe mwalimu na kuto kumuheshimu, utakuwa wewe mwenyewe ndio mwenye kupata hasara. Ibadallah, wa min awjuhi riayati hurmati almashaikh alkibar wal ulama alakhyar dhikruhum biljamil والدعاء لهم بالخير والبركة وإفادة الجيل. Na miongoni mwa namna bora na njia za kuwaheshimu mashekh na maulama ni kuwataja kwa uzuri. Ukawataja vizuri mashekhe zako ukawataja kwa uzuri na bashasha na furaha, na kuwaombea dua wao za kheri na baraka, na kufaidisha vizazi na vizazi. Hili ni katika mambo muhimu, lakini kuanza kuwasema na kuto kuwaombea dua hata pale unapoona hapa kateleza, basi wewe ujue unataka kutuletea matatizo katika safu, unataka kutuletea matatizo kwenye dini hii, na hili si jambo la sawa sawa. Inna Allah yubghidhu alfahisha albadhiya, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia mtu mwenye tabia chafu, mwenye maneno machafu, yatakallam bilfuhsh, mtu ambaye asema tu hajali huyu ni nani anayezungumza naye, yule ni nani anayezungumza naye, yeye ajisemea. Si jambo la sawa sawa. Itakuwa tujibidiishe sisi kuwataja kwa uzuri mashekhe zetu na kuwapenda. Al-Imam Ahmad siku moja saala rajulun al-Imam Ahmad faqala birray ay Madina shabun yuqalu lahu Abu Zur'a. Siku moja mwana mmoja alimuuliza al-Imam Ahmad akamwambia kwenye mji wa Rai ambao ni mji miongoni mwa miji mikongwe, sasa hivi upo Iran, ni miongoni mwa miji mikongwe kabisa. Akasema kuna kijana mmoja hivi aitwa Abu Zur'a. Kuna kijana shabun yuqalu lahu Abu Zur'a. Hebu tazama, azungumza kijana. Al-Imam Ahmad ajua makana ya huyu mtu anayetajwa hapa. Faghadhiba al-Imam Ahmad, akakasirika, akaghadhibika Imam Ahmad. Faqala taqulu shabun kalmunkir alayhi, akaambia wasema kijana, kijana, yani al-Imam Abu Zur'a, wewe wasema kijana. Akashangaa sana jambo lile al-Imam Ahmad, unamwambia mwanachuoni mkubwa kijana, na haya yapo, unamwambia kijana. Al-Imam Abu Zur'a ni mwanachuoni mkubwa sana, lakini bwana asema yuqalu lahu shabun. Farafa'a yadayhi al-Imam Ahmad yad'u Allah li Abi Zur'a, akanyanyua mikono yake miwili al-Imam Ahmad anamuombea dua al-Imam Abu Zur'a. Faqala Allahumma ansurhu ala man bagha alayhi, ewe Allah mnusuru kwa yule mwenye kumfanyia dhulma, waafihi wadfa anhu albala, na mpe afya na salama, na muondoshee yeye mabalaa. Si jambo zuri kuwasema mashaikh kirejareja, waamua tu unavyotaka wewe. Hili si katika mambo yenye kuhimidiwa katika dini yetu sisi ya Kiislamu, bali yatakikana tuwaseme kwa uzuri mashaikh zetu na tujiepushe na kuwasema vibaya. Ma'al asafi shadid wama aktharahum al-yawm. Jambo la masikitiko zaidi ni wingi ulioje wa watu ambao kama mfano wa huyu aliyemzungumzia al-Imamu Abu Zur'a. Yatakikana mimi na wewe Tujiepushe na jambo hili. Ikhwan, nahnu ila qalilin min al-adab ahwaju minna ila kathirin min al-ilm. Sisi kwenye adabu chache tu tunahitajia, ni wenye kuhitajia zaidi kwenye hilo kuliko elimu nyingi ambayo haina adabu. Bali as-salafu salih walikuwa wanatanguliza jambo la kujifunza adab kabla hata ya kutafuta ilmu. Kana as-salafu salih yahrisuna ala ta'allum al-adab wa iktisab al-akhlaq qabla al-ilm. فهذا الإمام الكبير سفيان الثوري يقول رحمة الله عليه: كان الرجل إذا أراد أن يكتب الحديث تأدب قبل ذلك ب20 سنة. Alikuwa mtu akitaka kujifunza ilmu anajifunza kwanza adabu miaka 20 kabla hajaingia kwenye jambo hilo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-aliy al-azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram ajma'in. Ibadallah, ومن أوجه رعاية حرمة العلماء والمشايخ تقديمهم في الفتيا ومعالجة القضايا والعمل بإرشاداتهم النافعة في أمور الآخرة والدنيا. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa namna za kuchunga heshima za mashekh na maulama ni kuwatanguliza wao katika mambo ya fatawa na kadhia mbalimbali ambazo zitajitokeza kwenye jamii. Mimi na wewe tunatakiwa tuwatangulize mashekhe zetu kwanza kwenye mambo kama hayo ambayo yataisibu jamii. Al-Imam al-Iraqi anasema maneno mazuri kabisa, anasema la yanbaghi lilmuhaddith an yuhadditha bihadarati man huwa aula minhu bidhalik. Anasema haitakikani kwa mtu anayejishughulisha na kutafuta ilmu ya hadithi na mwanafunzi kwa ujumla anayetafuta elimu ya dini kuzungumza mbele ya wale ambao ni wabora zaidi kuliko yeye kwenye hilo. Mwingine anasema mimi ningepewa mimi ile mada ile, shekhe hajitendea haki. Subhanallah, irham nafsaka, hebu jihurumie basi, huyo ni shekhe, wataka upewe wewe, we nani? Muda wako utafika, utapata hiyo fursa, usiwe na hizi. Ni katika adabu. Imekuja athar katika kitabu Al-Muwatta cha Imam Malik, katika kitabu Talaq, chuo cha talaka, babu talaq al-bikr. Ukienda kwenye mlango ule utakutana na athari hii. Hebu tushikamane nayo athari hii, tuone adabu za maswahaba namna walivyolizingatia. Wa an Muawiyah bin Ayyash al-Ansari annahu kana jalisan ma Abdullah bin Zubayr wa Asim bin Umar ibn al-Khattab qala faja'ahuma Muhammad bin Iyas ibn al-Bukayr faqala inna rajulan min ahli al-badiya talaqa imra'atahu thalatha. Anasema Muawiya ibn Abi Ayyash akisimulia kwamba siku moja yeye alikuwa amekaa pamoja na Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhu na Asim ibn Umar ibn al-Khattab rahimahullah, akawajia wao Muhammad ibn Iyas ibn al-Bukayr rahmatullahi alayhi, akasema kwamba kuna bwana mmoja huko katika watu wa kando ya mji, katika mabedui, amemwacha mkewe, amempa talaka mkewe, talaka mraatahu thalatha, amemwacha mkewe talaka tatu, kamwacha mke wake. Sasa akamwambia kabla an yadkhula biha, kabla ya kukutana naye, kabla ya kumuingilia, famadha tarayani, mnaonaje jambo hili? Anawauliza mabwana makubwa hawa wawili, hili jambo mnalionaje? Sasa sikiliza jawabu. Faqala Abdullah ibn Zubair inna hadha al-amra ma lana fihi qawlun, hakika jambo hilo sisi hatuna kauli yoyote kwenye jambo hilo. Fadhhab ila Abdullah ibn Abbas wa Abi Hurairata fa inni taraktuhuma inda Aishata radhiyallahu anhum. Akamwambia nenda wewe kwa Abdullah ibn Abbas na Abu Huraira, Hakika mimi nimewaacha hao nyumbani kwa Bibi Aisha, nenda fasalhuma, waulize, thumma itina, kisha utuletee sisi, fa akhbirina, kisha utujie sisi na utupe habari. Fadhahaba fasalahuma, akaenda akawauliza. Faqala Ibn Abbas, zingatia sasa hapa, faqala Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, akasema Ibn Abbas li Abi Hurairata, kumwambia Abu Huraira, aftihi ya Aba Hurairata, mpe fatwa wewe huyo bwana Abu Huraira. Abdullah ibn Abbas amtanguliza Abu Huraira, lakini leo bibi yangu anaweza kujibu, tumekaa hivi tumeliona hivi. Wangapi nyie vijana asaghir fil ilm, mnaona nini? Kitu gani mtakachokiona? Kabir kabir, ndio utaona mambo. Wewe hapo ulipo kwa umri wako huwezi kuona. Sasa Abdullah ibn Abbas anamtanguliza Abu Huraira, anamwambia mpe fatwa kwenye jambo hili, fakad jaatika mu'dhila, hakika limekujia wewe Abu Huraira jambo kubwa, swali gumu kabisa limekujia. Faqala Abu Hurairata radhiyallahu anhu, alwahidatu tubinuha, talaka moja inamtenganisha na mumewe, inamtenganisha na nini? Na mumewe, bainuna sughra. Kisha akamwambia wathalatha tuharimuha hatta tankiha zawjan ghaira, na talaka tatu zitamuharamisha kabisa na mumewe mpaka aolewe na mume mwingine. Sasa ukitazama unaweza kusema swali lile si dogo tu, lakini hebu tazama adabu zilizopatikana ndani ya swali hili. Abdullah ibn Abbas anamwambia Abu Huraira, aftihi ya Aba Huraira, aftihi ya Aba Huraira, mpe fatwa wewe Aba Huraira kwenye jambo hili. Amtanguliza mkubwa kwenye jambo hili, na yeye ni mwanachuoni, na sisi tunafahamu habari kubwa ya sahaba huyu mtukufu, mufassiru hadhihi al-umma, mufassiru hadhihi al-umma. Qala al-Imam Malik rahimahullah, la yanbaghi lirrajul an yara nafsahu ahlan li shay'in hatta yas'ala man kana a'lama minhu. Anasema al-Imam Malik, imamu dari al-hijra, haitakikani kwa mtu yoyote kuiona nafsi yake kwamba ndio inastahiki na uahali wa jambo lolote lile mpaka aulize yule alikuwa na ilmu kuliko yeye. Wama aftaitu hatta sa'altu Rabi'a wa Yahya ibn Sa'id, na anasema mimi sijatoa fatwa isipokuwa baada mpaka nimemuuliza Rabi'a na Yahya ibn Sa'id, fa amarani bidhalik, wakaniamrisha na kunipa mwongozo juu ya jambo hilo. Walau nahayani lantahaitu, na lau mimi wangelikataza ningekatazika na hiyo. Lakini ndugu zangu, kiukweli kabisa, mabalaa mengi na fitan na mihan zinazotukumba sasa hivi ni kwa sababu watu wamekaa nafasi si zao na wakajiona kwamba wao ndio wapo kwenye nafasi zile. Hili ni janga katika zama tulizokuwa nazo. Wewe hata usome usomaji, shekhe wako ni shekhe wako tu, masikio hayazidi kichwa. Mheshimu shekhe wako, hilo litakunufaisha wewe na ilmu uliyoibeba. Lakini tutakapokwenda kwa utaratibu huu, basi ujue fitna ni kubwa kabisa. Na ndio maana imekuja kwenye athar, la tazaluna bikhairin ma kana alilmu fi akabirikum fa idha kana alilmu fi asaghirikum waqa'at alfitna. Hamtaacha kuendelea nyinyi mpo kwenye kheri muda wa kuwa ilmu ipo kwa wale wakubwa wenu. Fa idha